Let's say ameondoka Mo pale nini kwa Simba.
Simba.
Akiondoka Mo sasa hivi, wale wanaweza kuchangishana wale. Kwa sasa wataona aibu. Yanga hakuona aibu. Watu wamebeba timu yao
Kwa hiyo maana inabidi muache ili wao pia waishi maisha yao.
ili waishi. Wangefuku sana, si tungekosa mtu wa kushindana naye, ingekuwa matatizo.
Sasa mlipiga kelele sana penalti zimedakwa nje mstari. Sasa kama mlikuwa mnajua mngenyamaza tu.
Ile ni mambo sasa ya ushabiki. Ile ni mambo ya ushabiki na kuonyesha watu kwamba si tulikuwa tunaweza mpaka nini refa ameona tu acha hawa watu hata wachukue hii kombe moja, atakuja kufukusana jamani, itakuwa mtihani jamani, Mohamed atagoma jamani.
Okay. Skudu.
Skudu ni mtu mwingine, ingawa bado hajaonyesha kipaji yake kwa sababu kama mara mbili hivi wanamgonga gomea kutokana na aina ya uchezaji wake watu wanamkamia.
Naye anakubali vipi kugongwa? Sasa
Unajua Skudu bado hajasoma musuri wachezaji wa Tanzania na aina mpira wa Tanzania.
Makudu Bela na aina ya mpira wa Tanzania unavyocheza.
Akiwasoma musuri baba, kuna mtu atapigwa 100 bila. Jai kusikia hiyo.
Skudu huyu.
Skudu anaitwa
Skudu Makudubela.
Makudubela.
Kwa hiyo Skudu akiwasoma watu, kuna siku Yanga hii itampiga mtu goli nyingi kweli.
Goli 100 bila.
Yeah.
Unaiona nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza Johnson?
Kwa moja kwa moja kwa sasa hivi hapana. Yaani kwanza natoka kwenye majeruhi.
Kwa nini? Jezi namba 6 ile.
Jezi namba 6. Kweli ni jezi namba 6. Ila ukiangalia mpira wa Gamondi na aina ya mpira wa Skudu Makudubela ni mtu ambaye hawezi kuingia moja kwa moja kwenye kikosi kwa sasa hivi kwa vile anatoka majeruhi. Ila kadri muda unavyoenda Skudu ata mechi tu, ata mechi. Na
Ndio huyu hapa amekuwa fiti, unafikiri nani anakwenda nje pale?
kwa akiwa fiti lazima winga moja atacheza yeye. Morocco atamsubiri.
Ducapel, Jesus, Yesu wa Yanga.
Atamsubiri Skudu Makudubela.
Bwana Skudu Makudubela akiwa fiti, Bwana Yesu anaenda benchi.
Watapoke sana.
Wanapoke sana.
Watapoke sana, atapoke sana.
Sasa pale mbele Pacome, kuna Maxi, kuna Azizi, kuna Ducapel, bado kuna sijui Konkmaster, akiwepo na Skudu, manake hii nchi nini kitakwenda kutokea siku moja?
Hii ni ile ya harika tu ya Musa. Firauni akakosea akasama.
Bwana mtazamaji wa Lokoma Radio Online, Lokoma TV Online, tupo hapa kwenye mazungumzo makubwa kabisa ya kuzungumzia kile ambacho kinakwenda kutokea pale tarehe 16 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunakwenda kushuhudia klabu ya Yanga akitafuta kutengeneza mazingira ya takriban miaka 20 na upukupuku hawajaikanyaga makundi barani Afrika. Hivyo tarehe 16 pale katika jiji la Kigali, Rwanda, kwa Niyonzima, kwa Paul Kagame, Yanga atakuwa ugenini nyumbani dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Hapa tunaye mgeni wetu ni Masai Nyeupe, shabiki, mwanachama, mkereketwa, mwanahafidhina, mwafidhina kabisa wa klabu ya Yanga, ambako yeye na Yanga ni damu damu, mwambii kitu. Ndo yeye leo anakuwa mgeni wetu wa kwanza kutufungulia mazungumzo yetu, na tunakuhakikishia baada ya Road to Kigali tutakuwa na pia na Road to Zambia, ambako tutapata kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba na wao tuambie kile ambacho wamejiandaa nacho kuelekea tarehe 16. Hii ni project maalum kabisa kwa kuzisupport klabu zetu kubwa za Simba na Yanga ambazo tarehe 16 ngoma nagwa. Mmoja atakuwa Rwanda, mwingine atakuwa Zambia. Tumeanza na Yanga. Nataka tuende kumalizia kwa namna ya kipekee sana. Sasa hivi Yanga tayari Afrika wimbo wanauimba. Imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika msimu uliopita na wakafungwa kwa tabu kikanuni.
Naam. Sana.
Si ndio mko mnatuambia kwamba hapa Tanzania alifungwa 2-1 na akafika ugenini akashinda 1-0, magoli yakawa ni 2-2, lakini kanuni ndio ikamnyima nafasi klabu ya Yanga.
Sana.
Msimu huu wapo klabu bingwa barani Afrika na kuna kanuni ipo CAF kwamba safari hii wa klabu bingwa ni wa klabu bingwa, wa shirikisho ni wa shirikisho.
Naam. Naam. Nashirikisha. Naam.
Ukitoka huku klabu bingwa ni marufuku bwana CAF kukuta huko shirikisho.
Naam, naam.
Ukitizama Yanga sasa, unaiona ikijibu swali la kwenda makundi barani Afrika ama unaiona nini klabu yako ya Yanga, Masai Nyeupe?
Kitu wa kwanza tunaangalia mechi za nyumbani.
Ndio.
Performance ya Yanga ikoje? Ni kitu kubwa. Kwa hiyo kitu kubwa inaleta matarajio ya mbele.
ya kwamba sisi wale Al Merrikh kwa jinsi tumejitayarisha, kwa jinsi fighting spirit iko juu, tuna Sisiki, tuna Maxi Nzengeli, tuna Pacome Sisu ile, tuna mtu anaitwa Kongoni, tuna mtu anaitwa ile ingine, kuna ile Mwarabu mpaka aseme walai mi Mwarabu mpaka apie Mudasiri haya.
Falidi Mudasili haya.
Ile Mwarabu kidogo mwenye mashaka akisema walai mi Mwarabu ndo tunaamini. Ile mtoto kwanza ana mapafu ya kunguni kama alivyosema mara moja. Ile mtoto uwanja mzima ye na maski Sengeli sinahangaika kutafuta wapi kuna hiyo upenyo. Tutawabana Waarabu mpaka watasoma dua ambazo hawajaisomaga na asipo duniani. Tunaenda kuwafunga.
Tunaenda kuwafunga. Johnson, nataka nimalize na wewe kabla hatujaja hapa kupisha wenzetu wanakuja The Package Show, kipindi kingine bora kabisa ambacho kinakulisha taarifa zote za kiburudani.
Yeah.
Hapa utapata mambo yetu yale ya udaku udaku na mambo yetu ya mitandao ya kijamii, lakini pia utapata story kibao tano kali, utapata ma interview makali kabisa, na kizuri ni kwamba nikitoka mimi wanaingia wao. Usikose kusikiliza na kuangalia. Bwana Johnson,
Yes.
ligi iko nafasi ya 5 ligi yetu.
Yeah.
Na nafasi ya 5 barani Afrika, maanake kuna ligi nyingi sana tumeziacha. Nini ambacho ukiitazama klabu ya Yanga kwa sasa hivi unaiona ina hatusemi kwa picha kubwa, lakini unasema unaiona Yanga ikienda makundi msimu huu
Yeah. Ubora wa ligi yetu nafasi ya 5 nadhani umeona juzi dhidi ya Algeria. Wachezaji wanaocheza nje sidhani kama wako kama watatu walioanza kwenye kikosi.
wa kigeni wa nje ya Tanzania, lakini baada yao wote walikuwa wanaitwa humu humu.
Sio kigeni, wanacheza nje ya Tanzania. Humu na umeona shughuli yake. Ukiangalia ni mechi ngumu kwa Yanga. Maana ukiangalia nani hawa El Merreikh, sikumbuki mara mwisho kutoka nje ya makundi ni lini.
Semi pia sikumbuki.
Ila ukija advantage kwa Yanga, karibuni wachezaji wao wote msimu huu wana uzoefu wa kucheza mashindano, ukitoa Kibabage, Jeffrey Fred, Konkon na Max Nzengeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waliobakia wote waliocheza Yanga wamefika finali msimu uliopita. Au ukiangalia Pacome Zuzu amecheza makundi, ametokea kitu kama makundi, kama sio makundi nusu finali msimu uliopita. Nani huyu Yao Yao Jeshi naye ametokea nusu finali msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo kikosi cha Yanga kwa asilimia kubwa sana kina wachezaji wengi wa experience na haya mashindano. Yaani wamefika mbali msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo ndo advantage kubwa sana. Na ukiangalia El Merreikh kikosi chao msimu huu sio bora kivile.
Ndio.
Wachezaji wengi wakubwa wameondoka, na ukiangalia matatizo ya nchi yao mpaka wamekimbia nchi unajua.
Kabisa.
Kwa advantage kubwa kwa hadi sasa tunaipa Yanga. Kwenye zile 100 unaweza ukaipa Yanga asilimia kama 70.
Bwana, 70% Yanga na kwenda zake makundi. Bwana, mimi muda wangu nishaambiwa umekwisha kabisa. Lakini nataka nirudi kwako Masai Nyeupe. Nakupa takribani sekunde zisizofika 60, yani chini ya dakika moja. Useme kitu chochote kuhusu klabu ya Yanga na safari yake tarehe 16, lakini pia unaweza kusema chochote kuhusiana na Lokoma Radio Online, lakini pia Lokoma TV Online. Wewe ndio mgeni wetu wa kwanza kwenye hili jambo, kwa hiyo heshima yetu ni kubwa sana kwako.
Kwanza nasani tumefungua na dua ambayo ni nzito sana kwa ajili ya Lokoma Feletition na Derio.
Amina. Ndio.
Mwenyezi Mungu ataleta kitu mzuri.
Amina.
Amina.
Kwanza ni redio ya vijana, redio
Kabisa.
Yeah, of course, of course.
anaweza kusikiliza mzee, hata watoto. Nimependa hicho. Cha pili kitu anataka kuzungumza ya kwamba kwa wale mashabiki ambao anakuwa ni mashabiki wa Yanga lakini aende uwanjani, shabiki tu aende uwanjani, shabiki anabaki anaenda kwenye vibanda umisa, shabiki anabaki ana ile kadi ya wanachama wa Yanga, shabiki ambayo afanyi kitu wote, kazi yake ni kubishana tu Yanga Yanga Yanga, sisu sisu sisu, sijui Sengeli Sengeli Sengeli. Tuisapoti timu yetu. Huo ndo uchawi wa kwanza. Uchawi wa pili, twendeni uwanjani tufanye mambo ambayo Yanga itapata hela, sile hela atangusuruka, alafu Yanga atasajili wachezaji zaidi ya kina Maski Sengeli.
Yes.
Alafu tukija mtaani tutazungumza kwa kifua tumekiweka mbele ya kwamba Yanga bingwa na bingwa kweli, si Tanzania peke yake wala East and Central Africa, bali wanatakiwa Yanga kwa sifa hizi na kwa namna imewekeza iwe bingwa wa Afrika nzima. Na ifike kipindi wale wachezaji watamani kuchezea Fighter Star, Ile timu ya Tanzania. Yani wale wachezaji wa nje waombe kuchezea Faisal Star.
Ndio.
Yani na ikitengenezwa Faisal Star kupitia wachezaji wa Yanga ikachukue makombe nao. Tuchukue kombe ya dunia. Ndio malengo yetu.
Inshallah.
Inshallah.
Kupitia Yanga lakini.
Kupitia Yanga lakini. Wazingatie kupitia Yanga.
Wazingatie kupitia Yanga. Tunaweza kufika kombe ya dunia. Kuna ukuta wa Yeriko, ukuta wa sahabu, ukuta wa chuma. Yanga pale.
Hatari.
Hatari. Watu ni ma clean sheet tu za kwenda mbele. Ni ma clean sheet tu za kwenda mbele. Kocha anabaki na kitu moja, ananyosha tu kidole yake. We, cheza pale. Kama anacheza keramu ile. Najua keramu ile kitu ya tachaka.
Ndio.
Takacha. Takacha. Au lutebo ile.
Full table.
Yani ni mwendo wa kula kete sote.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, msikilizaji wa Lokoma Radio Online, mpaka kufikia hapo sisi tumemaliza jambo letu. Lakini unafuata The Package Show, kipindi cha kijanja sana, burudani ambako ndani yake utakuwa na Roy, utakuwa na Miss Nana, lakini pia tutakuwa na mwanangu Twitch ambao watakupa ujazo wa habari zote za kiburudani. Hapa mimi nilikuwa mwenyewe niko na ndugu yangu wa nguvu Johnson ambaye unampata Instagram kama Johnson, lakini pia ninaye mgeni wangu wa siku ambaye huyu ni Masai Nyeupe. Nenda pale Instagram andika Masai_nyeupe ambako utakwenda kupata vitu vingi sana, na hapa tuliozungumza mapicha picha kila kitu utakwenda kuyaona huko. Masai Nyeupe amefunga kwa kuzungumza yake kuhusiana na klabu ya Yanga, na mimi ni Sike Fred the Eli Capitano, mzoni nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto nafikia kulia. Tulikuwa hapa kwa udhamini mnono kabisa wa tamthilia bora kabisa ya Wimbi ambayo inaonekana kila siku za Jumatatu mpaka siku za Ijumaa. Saa 4 kamili usiku pale 4:30 tunamaliza shughuli, alafu marudio ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni, ila siku ya Jumapili saa 5 usiku unapata marejeo ya wiki nzima ya tamthilia bora ya Wimbi. DSTV, Maisha Magic Bongo channel 160 ndipo uwanja wetu kujidai. Hii ni Lokoma Radio Online, lakini hii ni Lokoma TV. Hadi wakati mwingine, Igwe
Tukutane Rwanda.
aye.
Tukawapige watu.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.